Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Tam Tam, si unajua leo ni Mseto Tam, na leo tuko live na mwanadada Size 8 ambaye umemsikiza kwenye hiyo kazi ambayo amefanya pamoja na Willy Paul. Karibu kwenye raundi ya tatu ya Mambo Mseto, Test the Feeling na Coca-Cola, unapata utamu wa Coca-Cola. I say Size 8, ni furaha sana kuweza kuwa nawe kwenye Mambo Mseto. Karibu.
Asante sana, thank you for the invite. Imekuwa so long but nimerudi ndani ya Mambo Mseto.
Kuna kipindi fulani ulikuwa wewe ni co-host wa Mambo Mseto. Hebu tangaza, introduce the show. Leo tuko na nini?
Leo asante sana msikilizaji kwa kusikiza Mambo Mseto. Tuko live hapa Capital Nairobi City, na wewe unanipata ukiwa wapi? Tupatie request zako, na unajua show itakuwa murwa sana.
Yeah, na leo kuna nini? Size 8 ameletea nini kwenye show?
Na mimi nimewaletea burudani, na pia nimewaletea Yesu ndani ya burudani, na pia nimewaletea ujumbe mpya.
Aha. Ehe. Okay.
Yes.
So stand by, najua watu wengi sana wanajiuliza maswali, itakuwa vipi kunani leo eh? Itakuwa fresh kama vipi? Baadaye unaweza kuinteract na Size 8, utakuwa unampigia simu, utakuwa unamtumia tweets, utakuwa unafanya jinsi yote ile ambayo unaweza kuungana naye, itakuwa tunalifanikisha ile kwenye Mseto Tam kwa sababu ni show yako ya utamu tu. Alafu kama unavyojua ni kwamba leo ikiwa ni siku nyingine tena, ni siku ambapo unapata kuzisikiliza kazi mbichi, unapata kusikiliza tafsiri ya maneno, na mbali na tafsiri ya maneno pia tutakuwa natambulisha msanii chipukizi kutoka hapa nchini Kenya, new artist ambaye tutakuwa namintroduce pamoja na Size 8, utaweza kumsikia, tutakuwa tunamzungumzia, na baada ya hapo pia utakuwa unapata kusikiza ngoma mpya kabisa kutoka kwa Size 8. Kama desturi tunaunganisha 254 na 255, yani 254 plus 255 is equals to Mseto 255, yani the latest news kutoka Tanzania tutakuwa tunazipata tukiletewa na Perfect Crispin, ambapo leo hii kwenye story ambazo anaziangazia ni pamoja na producer Maneke. Leo atakuwa na bonga na wasanii ambao wanaamini sana video badala ya kuzingatia pia audio, vitu kama hivyo. Mkubwa Fella pia anazungumzia mipango ya kumtoa msanii mmoja mmoja kwenye kundi la Yamoto Bendi, na isitoshe pia Nay wa Mitego atakuwa anaongea katika mpango wa Mseto 255 baadaye. Lakini kabla ya yote hayo, Size 8, aisha, umekuwa wapi hivi?
Yes. Mi nimekuwa kuwa ni ugonjwa kidogo kanishika, lakini sasa niko salama, sasa ndo nimerudi kwenye game vizuri sasa.
Ulikuwa mgonjwa?
Yes.
Ulikuwa na tatizo gani?
Unajua mimba ikija pia inakuja na pressure zake, si kwa wanawake wote, si wanawake wote, wanawake kadhaa inakuja pia na high blood pressure. So mi mimba yangu ya mtoto wangu Ladasha ilija na high blood pressure na ilikuwa imenisumbua hata after nikiwa na mimba, hata after nizae pia ilinisumbua, lakini sana nashukuru Mungu imetulia.
Okay.
Yes.
Mtoto anaendelea namna gani?
Mtoto ako sawa, Yesu ni Bwana.
Aha. Aha.
Kalikuwa kameng'ang'ana, kalizaliwa hata emergency, kalikuwa underweight, lakini Mungu ni Bwana, sasa kakupoa, kako healthy.
Namuona afya yake. Yeah, afya nzuri.
Kako healthy nzuri sana.
Aha. How does it feel like kuwa mama yani?
Yes. It is the best thing.
Yeah.
It is the joy, it is the yani sidhani kama mwanamke anaweza kuwa na greater joy than kukuwa mama.
Yeah.
It is the best thing yani mtu anaweza kupatia kwa dunia, lakini pia inakuja na challenges na inakuja na a lot of sacrifice.
Aha. Okay.
Yes.
Talking about the challenges. Kuna watu ambao wanapanga kuolewa, kuna watu wanapanga kuingia kwenye ndoa. Unaweza ukasema kuna challenges wakapanic.
Si kupanic.
Unaambia changamoto gani hizo? Kama gani?
Usipanic kwa sababu mtoto is a very good thing kukuwa na mtoto. Lakini shida ni kukuwa na familia na mtoto inahitaji challenge. Wewe kama mwanamke kuna raha fulani utapunguza kimaisha ili ukae chini ule familia yako kidogo.
Aha.
Alafu pia ulali usiku pia, mimi silalangi, niko tu macho juu ya mtoto.
Aha.
Usiku hakuna kulala, kulia, na ukiamka asubuhi lazima bado tu uamke ukae na mtoto bado tu, huyo changamoto hizo kama hizo.
Analia. Aha. Aha.
Yes.
Oh, okay. Na pia kuna mazuri kibao katika ndoa, mazuri kibao pia kama ukishakuwa mzazi, unajua pia sasa hivi yani Size 8 ameweza kujitahidi sana kuhakikisha kwamba ana balance vitu viwili, mziki na kuwa mzazi. Mazee.
Yes.
Yeah, this is not easy.
It is not easy. Kuna time nakwambia mzazi nalia machozi, maulia machozi, yani nalia kabisa kwa sababu ya kuchoka. Na kwa sababu for example nimeingia kwa nyumba, nikae na mtoto halali anashinda kiamka. Then asubuhi naamka, ma interviews, ma shows, manini, the whole day sijalala, the whole day niko up and down.
Aha.
Kama sasa nikienda si ati nitalala, pengine sasa ndio kamelala. Alafu nikiingia kwa nyumba maybe ndio kameamka, hakuna kulala. Alafu tena unamwachia mtu Unamwachia mtu amchunge, hujui atamfanyia nini.
Aha.
So lazima umwachie kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu.
Alright, sasa hivi yuko kwenye mikono ya nani?
Iko kwenye mikono ya Jane, my nani, ama mwenye ananiangalia mtoto, na anamwangalia mtoto vizuri.
Aha. Aha.
Mungu akaniwezesha at least nikapata mtu ana roho safi.
Oh. Okay.
Yes.
Right, mtu wangu, tunazidi kusogea mbele, baadaye tutakuwa tunakuja na kazi yake mpya Size 8 ambayo tutakuwa tunaizungumzia, lakini pia kuna kipindi fulani isitoshe tutakuwa tunaibua vipaji hapa. Niko na Size 8 live na Size 8 leo amekuja kuzungumzia, yani kuja connect tena na mafans wake, amekuja kujumuika na mafans wake na amekuja kuwapatia zawadi, amekuja kuwabariki. So umekuwa ukitueleza kuhusiana na maisha yako pale nyumbani, kama mzazi, yani changamoto ambazo umepitia na mazuri ambayo yanakusababishia tabasamu every single day mazee, kama mama. Kwanza hongera kwa hilo.
Asanti.
Hongera sana kwa hilo.
Mi nikiangalia mtoto wangu kila siku akismile kwanza, yani nafurahia tu. Yani inanipatia tu tabasamu na joy in my heart.
Aha.
Nikiona tu akismile, yani I can, hata kama nimechokaje, napata tu nguvu.
Yeah. Okay.
Yani as in, sijui kama kuna mama anaweza chukia mtoto wake, sidhani.
Hakuna.
Sidhani.
Kwa nini uliamua kumuita Ladasha Belle?
Belle.
Belle. Belle. Ana pronounce French.
Ladasha actually means, inamaanisha Belle is beauty.
In which language?
In Italian, in Italian it's beauty.
Okay.
Alafu mi nilikuwa nasema God, I want a beautiful girl, because venye niliambiwa so Ladasha inamaanisha God's gift.
Aha.
Actually Mary hapa DJ7 hapo nyuma. Ndio tulikuwa kwa nyumba tunaangalia majina, akaniambia, nikasema you know my baby it's a gift from God, mtoto wangu ni gift from God. Akaniambia gift from God, aka Google gift from God, akapata Ladasha is another, it means a gift from God. Yes.
Ah, gift from God.
Yes.
Ukimwangalia Ladasha unaona amefanana na wewe ama babake sana.
Ui, mtoto wako anafanana na babake.
Unafikiri kitu gani ambacho amefanana na wewe katika kumwangalia?
Mimi kumwangalia ka face structure ni mimi, ka two cheeks ni mimi, ka mdomo ni mimi, lakini hizo vitu zingine zote ni babake.
Anyway, so unajitahidi kuhakikisha kwamba nyumbani mambo mazuri, baba mzee anakaa vizuri, anafurahi, na pia una changamoto ya kuhakikisha kwamba your fans pia wanapata chakula kutoka kwako, wanapata riziki ambayo ni muziki ambao unawapatia.
Yes.
How is it? Inakuwaje? Kwa sababu kuna wakati umekuwa kimya.
Nimekuwa kimya sana kwa sababu at that time nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa nimezaa, mamangu pia ako hapo, na alikuwa amekufa, so it was a lot of things nilikuwa napitia.
Pole.
So ilibidi tu kwanza niwe sawa kimwili. Ile kwanza ilikuwa inanifanya kwanza sifanye chochote, ilikuwa mwili yangu personally, sikuwa nasikia vizuri. Na ndio hapo nikaambia Mungu, tafadhali nipe nguvu ili niweze eneza injili. Kwa sisi hatuimbi tu, bali tunaeneza injili ya Yesu. So hapo ndo Mungu akanipatia nguvu, nikaweza kurekod ni Yesu. Na after kurekod nikapata nguvu hata ya kurelease na kushoot video na kufanya hata interviews. So unajua huwezi kuja kwa studio mwenyewe. Yes.
Yeah, kweli.
Yeah.
Kwa hivyo kazi yako mpya yani inaonyesha pia kwamba yani umejituma sana, licha kwamba umekuwa mzazi, umejihakikisha kwamba unarudi kwenye studio na unatoa kazi nzuri sana. This is amazing. So mimi nafurahi sana kwamba baadaye pia kidogo tutakuwa tunatambulisha kazi yake mpya ambayo ameitoa, Size 8 kwenye Mambo Mseto mtu wangu. Siko peke yangu kwenye show leo, niko na Size 8 ambaye ana kazi mpya kabisa inaitwa Ni Yesu, ambayo tutakuwa tunaitambulisha baadaye kidogo. Pia Size 8 amekuja hapa kuweza kujumuika na mafans wake. Unajua Still Standing ni ngoma ambayo inakupatia nguvu fulani hivi, Inakupatia yani kama inspiration, unajipata motivation na vitu kama hivyo. Size 8, ushaipitia changamoto in your career ambayo ikakufanya yani useme da, yani it's hard but you ulibaki umesimama yani?
Yeah.
Mfano?
For example, venye nili cross over from gospel to from secular to gospel, nilipata hey, a lot of backlash, naweza sema vita, yeah?
Naam.
Lakini kwa watu wenye wanaona nikaa nataka kuchezea watu vichwa, hata nilitrend so many times on Twitter, watu wakiongea tu vitu vibaya. Lakini hapo ndo nilijiuliza, Mungu guide, did I make the right choice? Ama what is happening? God, uko na mimi ama niko peke yangu? Lakini hapo ndo nikakamkona I made the right choice. But hapo at that moment nilikuwa yenyewe ka stress kalikuwa kameniweza.
Aha, stress gani hasa ilikuwa?
Yes.
Ni kwamba yani unaona kama ambao yani watu hawatakupokea kwa gospel ama hauta hit tena ama Aha.
Sikuwa nilikuwa naona kazi. Nilikuwa naona kwanza nyimbo sijui kama zitachezwa, nyimbo zangu za gospel. Tena nilikuwa naona tena ni kama watu watanikataa. Alafu tena nilikuwa naona sasa nikiacha hizi za nyuma nitaendeleaje Afresh. Bila nitapata ngoma za kuperform, yani new songs zenye zitakuwa kubwa, zenye zitajulikana Kenya mzima. Yes.
Okay. Wakati ambapo ulipokuwa unaingia kwenye gospel music, najua kwamba walikupokea kwa shangwe sana. Wakati ulipoingia kwenye studio kurekodi ngoma yako ya kwanza ya kutukuza Mwenyezi Mungu, what are the challenges that you ulipitia?
Kwanza ilikuwa, unajua, first of all, venye nilikuwa nimezoea kuandika, si venye ningekuwa naandika saa hizi. Juu sasa nilikuwa najiimbia, siwezi jiimbia anymore, lazima niimbie nani? Mwenyezi Mungu.
Mungu, ndio.
Sasa ndio challenge ya kwanza ilikuwa kuandika. Challenge ya pili ilikuwa kutafuta mtu mwenye anaweza niandikia hiyo wimbo, anaweza nirekodia, mtu mwenye anajua mambo ya gospel hivi. Alafu challenge ya tatu ilikuwa ukiingia studio mtu anakuwa shanga, wewe ni Size 8 wa secular. Nini hiyo unajaribu? Sasa hata producer mwenyewe anakuangalia ile weird. Unajua? Yes.
Okay. So wakati ambapo unaandika nyimbo zako mara nyingi, what's the inspiration ambayo unaitumia kuandika nyimbo?
Wacha nikwambie kitu mzazi. Sisi kama wainjilisti sisi, we don't inspire ourselves. Ni Holy Spirit anakuinspire, ni Roho Mtakatifu. Venye aliinspire watu waandike Biblia, ndio pia anatuinspire kuandika. Cause ukiandika tu na nguvu zako, utaandika mambo zako, ama utaanza kujisifu kwenye song, ama utaanza kuongea kujiimba sasa. Uache kuimba sasa Mungu mwenyewe. Yes.
Okay.
Yeah.
Kuna ngoma ambayo labda ilitokana na labda siku moja umelala hivi ukasikia kama melody, ukasikia kama ambao unaambiwa imba hivi. Na kuna katika zote ambazo umerekodi. Maana nishaipata watu wakizungumza wakisema kwamba nakaa hivi nasikia sauti.
Hii kama ni Yesu.
Yeah.
Hii ni Yesu. Nilikuwa actually naomba.
Ni Yesu.
Nilikuwa katika maombi, cause nilikuwa naambia Mungu asante sana kwa kunitoa kwa mambo mingi, umenitoa na umeniwezesha na umenisimamisha. So chorus tu nikaanza kuimba tu hallelujah, he's worthy of all our praise, ni Yesu, kweli ni Yesu, ni Yesu. Hivyo tu nikaanza tu kuimba hivyo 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 hivyo.
Melody ilikuja hivyo hivyo.
Na hivyo tu, na ikastick, na nikaenda studio na nikarecord hivyo hivyo. Hivyo tu ilijaa yenyewe. Hapo ndo unajua sasa nyimbo imekuwa inspired na Mungu mwenyewe. Na ngoma yenyewe ikiwa inspired na Mungu mwenyewe, Mungu ataipigania tu.
Okay.
Yes.
So hapa pia tutaipigania kwenye Mambo Mseto katika round hii ya tatu. Si unajua nitakwenda kuja baadaye kuweza kuitambulisha, nitakwenda kuja kuzungumza, lakini najua kwamba pia kama msikilizaji unataka kusema kitu na Size 8 ungependa kumwambia kitu, ungependa kumuuliza kitu, nitakuwa nafungua line ya simu 0722 200 730, ama kama unapenda 0733 3300 15. SMS 22106, Twitter handle @mzazi Willy Tuva. Size 8 unaweza kumpata kwenye Twitter at na pia Radio Citizen at Radio Citizen FM.
@size8Reborn.
But sasa hivi niko na Size 8 kwenye show standby, bado tutakuwa tunakuja na Mseto 255 ambapo ni story latest kutoka TZ. Alafu pia tutakuwa tunatambulisha msanii chipukizi, msanii ambaye anaibuka kutoka hapa nchini Kenya. Every day tunatambulisha new artist kutoka nchini Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tunatambulisha a new artist, upcoming artist, msanii chipukizi ama mseto chipukizi baada ya muda usiokuwa mrefu sana. But for now nataka tu interact na mafans kidogo kwa ajili ya Size 8 kabla hajatambulisha kazi yake mbichi. Kwenye SMS unatumia 22106, Twitter at Radio Citizen FM, at Size 8 Reborn ama at Mzazi Willy Tuva. Nambari ya simu nakupa 0722 200 730. Ongea na Size 8. Hello, mambo vipi?
Hello, Tuva. Mambo poa Tuva.
Uko poa? Naongea na nani?
Niko poa, huyu Ngorokojina kutoka Ndalo.
Alright.
Ngorokojina kutoka Ndalo.
Nakupata vizuri brother, ongea na Size 8.
Yes. Hello Size 8.
Habari yako, uko vipi?
Hello Size 8, mambo?
Niko salama, na wewe?
Niko poa sana.
Ah, hiyo ni fiti sana.
Kwa salama pia nami.
Una swali ama una ujumbe utakumpa?
Pongeza sana kwa hiyo nyimbo zako.
Asante, thank you.
Na swali kwake kwanza.
Naam, muulize.
Wewe ni Mkenya ama ni Mtanzania?
Mimi ni Mkenya.
Ni Mnyarwanda.
Mimi ni Mkenya lakini pia nina ukoo Uganda pia.
Oh, sawa, poa poa.
So mimi ni Mkenya Uganda, both. Yes.
Usiogope. Halo, mambo vipi? Hello? Yes, inakuwaje bro?
Hello, mzazi.
Nakupata, nasema nani?
Hello?
Nakupata vizuri, naongea na nani? Okay, ongea na Size 8. Ongea na Size 8.
Hello?
Hello, mzazi.
Simsikii vizuri.
Alright, sikupati. Hello, mambo vipi?
Hello.
Yes, naongea na nani?
Mimi ni John Maseku kabisa kutoka Mwivale, Bungoma.
Aha.
Sasa ningetaka kuuliza Size 8 hivi. Yeye vile alienda kwa mambo ya dini, kwa nini hakubadilisha jina 8? Kwa vile unajua Size 8 ilikuwa ni mambo ya kidunia.
Ni kwa sababu
Pengine ningesikia amebadilisha jina alafu isikose kuonyesha picha fulani kulingana na Size 8. Unajua Size 8 ni muundo wa vile anakaa, pengine it is a very much beautiful and the way he was dancing at the stage show, it was showing people that he was in the world.
Okay.
Why can he change the name and then he call another name? Ni John Mase kutoka Mwivale, Bungoma.
Asante wewe bana nyo.
Vizuri sana.
Jamaa amenikumbusha Uganda. All right. So unaweza kumjibu vipi? Kwa nini kubadilisha jina?
Ni vile unajua ningebadilisha jina mtu angejua mimi ni ule msanii bado. Unaona, mtu angedhani maybe ni msanii mwingine chipukizi ameamka na anaimba gospel. Nilikuwa nataka kuweka jina ndio mtu akumbuke Size 8 ule wa kitambo, saini Size 8 anaimbia Yesu. Ndio akuja aone ile ukubwa Yesu amefanya ndani ya maisha yangu and how powerful Mungu yuko. Anaweza badilisha mtu kutoka kuimba nyimbo zingine aje aimbe nyimbo za Injili.
All right. Kuna tweets labda umetumiwa, labda unaweza ukashare nasi?
Yes, kuna moja imenishika sana, imeniguza. Na hii ndio kwa sababu mimi nafanya inaimba nyimbo za Injili. Gideon Kirui anaitwa @AskKirui2. Amesema na kusikiza live nikiwa Kericho. Thanks Mambo Mseto, kibao chako cha Afadhali Yesu ndicho kilichonipa uokovu. Asante sana. Yaani aliposikia Afadhali Yesu alimpa Yesu maisha yake. This is why we sing gospel. Hii ni kwa sababu tunaimba nyimbo za Injili, kwa sababu tunaimba ili watu waje kwa Yesu.
That's right.
Kwa hivyo asante sana. Yani umenipa nguvu yani kuendelea kuimba nyimbo.
Asante. Alright. Je, kuna tetesi yote ambayo ushaisikia kukuhusu ama ungependa kuiweka straight? Kuna habari yote ya uongo ambayo imewahi kuzungumzia ama kuna misconception na vitu kama hivyo ambayo ungependa kuweka straight?
First of all, mimi nimeokoka. Sikuokoka kwa sababu nataka kuja gospel maybe ndio nipate pesa mingi ama niinuke zaidi. Mimi niliokoka kwa sababu niliona Yesu ndio njia right. So that is one nataka kuweka clear. Niliokoka na niliokoka kweli, na niliokoka tu kufanya kazi Mungu, na bado nimeokoka, na bado naomba Mungu anisustain na grace yake.
Okay. So that's all?
Yeah, that's all.
Alright. Okay. Lakini kwanza kuna hii hapa kazi mbichi kabisa kutoka kwa Size 8 ni Yesu.
He is the way, the truth and the light. No one comes to the Father but through him. Yani Yesu ndio njia ya milele. Usihangaike na mashida, pokea Yesu leo. Yesu ako maisha, mwokozi wa maisha wako, atakupigania hata kwa ndoa, atakupigania watoto wakisumbua, atakupigania kazi, atakupigania everything, mambo ya mapenzi, mambo ya pesa, atakupigania. Yani in every way God will fight for you. Jesus is the way.
Asante sana kwa kuja kwenye Mambo Mseto na kuweza kuzungumza na mafans wako.
Asante sana kuni invite. God bless you and bless Mambo Mseto.
Alright, mtu wangu. Basi hivi ndio tunamalizia.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.